Dokta, kwa upande wa Simba tumemsikia Ahmed Ally na tumeona kauli mbiu ya Simba Sports kwamba hamjaridhika. Mechi bado mbichi, ingawa watu wengi wanaamini tayari mshafuzu, kwa maana idadi ya goli tatu ni nyingi sana, hususa kwa Simba kupinduliwa meza ndani ya Benjamin Mkapa.
Yes. Mwalimu Dimitar Pantev amewaambia wachezaji wa Simba hatujafuzu. Kwa lengo gani? Kuna watu washapataga ushindi mabao 4 ugenini, meza kaja kupinduliwa nyumbani kwao. Unaelewa? Sio kazi nyepesi ya kumwambia mtu tayari ushafuzu na kuna mechi nyingine ya pili. Na ni mchezo wa CAF Champions League. Mchezo ambao yeyote yule anaweza kashinda kati yenu. Ukiangalia Nsingizini Hotspurs namna ambavyo wanacheza, wanafika kwenye goli mara nyingi. Walifika mara 7 kwenye eneo letu la box. Maana yake ni timu ambayo inaweza kupata pia matokeo kwenye eneo letu la nini? La nyumbani. Kama sisi tumeshinda kwao, hata wao pia wanaweza kupata goli. Maana yake tunaandaa saikolojia ya wachezaji kuambia kwamba hatujashinda mchezo bado. Hatujashinda kwa sababu tuna mechi nyingine ya pili ya Benjamin Mkapa. Mechi ambayo inahitaji wachezaji wavute jasho, mechi ambayo inahitaji jasho jingi litoke ili tuweze kupata matokeo. Unaelewa vizuri? Sasa ukiruhusu mental toughness ya wachezaji iamue kwamba okay, tayari tumeshashinda, tumewini, maana yake saikolojia ile mentality itakuwa na mechi hii ni nyepesi. Unaona vizuri? Kama unaona mechi hii ni nyepesi, maana yake ni rahisi hii mechi kufungwa kama wale wakija serious. Ndio maana mwalimu ametoa nini? Ametoa hayo mawazo kwamba hii sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu na haijaisha, na sijapendezwa na nyinyi mnavyocheza. Unaelewa vizuri? Sijapendezwa na nyinyi mnavyocheza, chezeni hivi na Jumapili mkacheze zaidi ya hapa ili tushinde tena. Ni rai yangu. Mashabiki wa Simba wote, wanachama na wapenzi, hatujashinda na hatujafuzu. Tunakwenda kuanza moja wapi? Jumapili. Asije mtu Benjamin Mkapa aseme tayari tushafuzu. A a. Kwa matawi yote, wanachama na mashabiki wajue sisi hatujafuzu. Ili tufuzu, twende Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwa wingi. Tuvae jezi zetu ambazo zimetengenezwa na Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wa Gasira. Tuvae jezi mpya za Simba, twende Jumapili kwa wingi, tujaze full house, tuipeleke Simba kwenye CAF Champions League group stage msimu huu. Unaelewa? Hatujafuzu bado. Hata mimi nilifurahia tu mchezo ule. Baada ya pesa, hatujafuzu unajua, unaelewa? Kwa sababu bado kuna mechi nyingine inakuja. Kwa hiyo hapa hatujafuzu. Wana Simba tunakubaliana hatujafuzu na kila mmoja ajiandae na hii mechi ngumu. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu ambayo tunataka tuqualify kwa kiwango kikubwa. Ni rai yangu mimi na napendelea siku hiyo tushinde hata bao 5 6. Ni kama ka picnic fulani. Siku mimi naamka asubuhi na kunywa zangu chupu, mchana biliani, na maji yako safi, unaanza kuenjoy soka. Soka zuri la Abraham Morris, Kibu Denis Mnorway, now he's back. Black Lion, Jonathan Sowah, Neo Maema, mtu anatoa assist ya kwanza, goli la kwanza, dakika 46, goli ambayo imefungwa na Wilson Nangu. Unakwenda kumuona Rushine De Reuck, Van Dijk huyu. Unaona vizuri? Unakwenda kumuona Budo Mutale, namna ambavyo saizi anasumbua, kazaliwa upya, utafikiri under 17. Kwa hiyo ni pikniki fulani ambayo mnatakiwa waandishi wa habari mje na kila mmoja aje kushangilia Simba, sababu ndio timu pekee ambayo nchi hii ya Tanzania iko mikono salama kwa Simba. Wengine wote wazururaji. Au wengine wote ni wazururaji watakao funguliwa mashtaka kuzurura. Unaona vizuri? Sisi hao.
Dokta, tumemsikia Ahmed amesema kwa sababu meneja Dimitar Pantev hajashuhudia Simba Day, kwa hiyo amewaomba mashabiki wa Simba tarehe kwenye mchezo wa Jumapili iwe kama Simba Day ya kumkaribisha meneja Pantev, Dimitar Mzoe wa Matatu.
Ndio maana naambia wanachama wenzangu, mashabiki wa klabu ya Simba wote wa mkoa wa Dar es Salaam na waliopo viunga vya jirani vya Dar es Salaam, manake Pwani, Morogoro, Tanga, Arusha na Moshi, mwenye kuweza kuja Dar es Salaam siku ya Jumapili njoo. Twendeni tukampokee kocha wetu. Siku ya Jumapili ndio siku ya kitaifa ya kumpokea kocha Dimitar Pantev. Itakuwa ni Matatu Day. Njooni Benjamin Mkapa, kwa sababu wakati atambulishwa sisi kocha hatujamuona akicheza live. Mechi yake ya kwanza ameshinda bao 3 away.
Mechi yetu ya Benjamin Mkapa itakuwa ndio mechi ya kwanza kumkaribisha. Njooni tukaoneshe love kwa mwalimu Dimitar Pantev, mwalimu mwenye viwango vikubwa barani Afrika vya kisoka, mwalimu ambaye ndani ya muda mfupi ameprove yeye ni modern football coach, mwalimu ni mpira wa kisasa. Nao Simba imebadilika kimfumo, kimuundo, namna inavyocheza, soka la spidi, soka la pasi nyingi. Simba tulikuwa huko nyuma tunacheza timu ambayo ilikuwa ni timu ambayo tunatengeneza nafasi nyingi alafu tunashindwa kuzitumia zile nafasi kuwa goli. Leo ni Simba ambayo inatengeneza nafasi nyingi na hizo nafasi zinatumiwa kuwa magoli. Ndio kitu kwa tunakitaka sisi. Dimitar Pantev nafasi 4 katumia 3. Na maana nafasi 7 ana goli 6 huyu. Unaelewa? Ndio tunachokitaka Simba biriani. Simba kashata, yaani kama PlayStation umekaa zako barazani, sebuleni kwako una TV kubwa unafaa PlayStation. Pa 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 zinagonga tu kashata. Ndio Simba hii. Kwa wana Simba tuje tumpokee Dimitar Pantev, tumshike mkono. Na mimi nitakuwa Benjamin Mkapa pale VIP. Kumwambia mwalimu unaweza. Na tutamuimba sana. Siku hiyo tumuimbe sana. Pantev, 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 Pantev. Sema hii ndio, hawa ndio mashabiki crazy fans wa Simba.
Wakati muda huo Young Africans tayari atakuwa kashafuzu au ameshatoka.
Wapi ishatolewa muda mrefu na magazeti yashauza mno. Atakuwa ishatoka muda mrefu. Atakuwa ishaga mashindano. Yanga hatoki.
Dokta, umepata ziara ya kuzunguka mikoani kwenye uzinduzi, uuzaji wa jezi na kuhamasisha jezi feki, watu waache wanunue jezi original. Tueleze experience yako kuzunguka mikoani na wana mikoa wanazungumziaje kuhusiana na uuzaji wa jezi, lakini pia mwitikio wa jezi.
Jezi ya Simba ina mwitikio mkubwa sana. Wana Simba wanaipenda timu yao bwana. Wanaipenda timu yao kwa sababu wengi wana mapenzi ya dhati. Experience ambayo nimeipata, kumekuwa na ugumu sana wa watu kupata jezi wa mikoani. Yaani jezi inauzwa Dar es Salaam, kumfikia mtu labda wa Newala au wa Lindi au wa unazungumzia Kishapu, inachukua muda mrefu sana. Hiyo ni experience ambayo nimeipata kwamba oh, okay, kumbe jezi ikitoka kuna watu wanataka jezi lakini hawazipati kwa wakati kwa sababu ya umbali na eneo, geographical location. Kwa hiyo nimeshauri namna gani ambavyo unaweza kuwafikia watu kirahisi. Hiyo ni experience ya kwanza. Experience ya pili, wana Simba wanaipenda timu yao bwana sana, na wanapenda kununua jezi original. Changamoto niliyoiona, kuna wengine ambao wananunua jezi feki, wanazungumzia masuala ya bei, kwamba jezi feki na bei nafuu na mimi nakuwa na kidogo. Kwa hiyo nimeona iliwepo la ziada, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa watu wa Simba wasinunue jezi feki, wanunue jezi original, lakini bado hawa wazalishaji wa jezi feki pia wanatakiwa ni watu ambao wakikamatwa watangazwe. Wakitangazwa hadharani wataogopa kuchafuliwa biashara zao zingine, kwa automatic wataacha biashara hiyo. Vyombo vya dola vinafanya majukumu yao ya kuwakamata hawa watu, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanahujumu taifa kiuchumi, watangazwe ili wajulikane. Kwa hata kama kuna biashara zingine ambazo wanafanya kupitia kampuni zao, watu waogope, kumbe anauza na nani, na maana yeye itakuwa fake. Umeelewa? Hiyo itasaidia pia kwa kasi, kwa sababu mlaji anakuambia mimi na uwezo mdogo wa kununua jezi fake, na nunua 20,000 na 20,000, na anainunua kwa sababu anaiona. Ina maana isipoonekana mtaani hiyo jezi, hatakuwa na hiyo option ya kununua hiyo jezi, kwa sababu sitakuwa haipo. Option itakuwa ni hii, kununua jezi ya Simba. Hiyo ndio experience ambayo nimeipata. Lakini experience nyingine, wana Simba ni wengi zaidi kuliko timu yoyote unayozungumzia wewe. Kwa kila mashabiki 10 wa Simba, katika kila mashabiki 10 wa mpira Tanzania, mashabiki 7 ni mashabiki wa klabu ya Simba. Umeelewa? Hiyo ndio experience. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, jezi zinauzika na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Rwegasira Joseph ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Jayrutty Investment kwa namna ambavyo ameendelea kupush na kuendelea kuboresha bidhaa za Simba kupatikana kirahisi. Tumeona pia saizi kampuni ya Diadora South Africa wameweza kupromote kwamba ukitaka jezi ya Simba ukiwa nchi za South Africa, Zambia na maeneo mengine duniani, Marekani, wapi, Unaweza ukaingia online ukapurchase kupitia www.diadora South Africa, ukapurchase jezi yako pale ukapata kirahisi, unanielewa? Kwa hiyo tushukuru kwa kuwa na jezi bora ya msimu ambayo kimsingi ni jezi ambayo imekuwa na gumzo kubwa sana na imetikisa barani Afrika. Na sisi wana Simba, rai yetu sisi au dhamira yetu sisi ni kuendelea kuiunga mkono klabu yetu kwa kununua jezi original, lakini pia kwa kwenda uwanjani kuichangia timu mapato na sio bure.
Wa tayari nani? Ah.